Mtazamaji wa Kwanza TV, leo hii tupo katika soko la Ilala maarufu kwa uuzaji wa nguo za mitumba. Lengo la kufika hapa ni kutaka kuangalia hali ya biashara katika soko hili ikoje. Lakini je, wafanyabiashara wa nguo za mitumba kwa sasa upatikanaji wa bidhaa hii ukoje ilhali serikali ilipiga marufuku? Kwa sasa niko na mmoja wa wafanyabiashara hao, atatuambia je, biashara hii kwa sasa ikoje? Mambo vipi?
Safi na bwana.
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Jina lako nani?
Ramadhani Shabani.
Ramadhani, wewe unafanya nini hapa?
Hii biashara yangu nauza mitumba.
Biashara ya mitumba kwa sasa ukiangalia wewe ikoje?
Kwa kweli biashara ya mitumba sasa hivi imekuwa hali ngumu. Kwa sababu mitumba zamani tulikuwa tunaipata, tulikuwa tunapata nguo kama hizi. Na sasa hivi nguo kutoka kama hii bei zinauzwa kubwa. Kwa hiyo bado zimekuwa bei kubwa. Hatujui ni kitu gani kinachotatiza. Kwa sababu mitumba zamani ilikuwa huru, sasa hivi na wanatubania. Na biashara inazidi kuwa ngumu sana.
Pengine labda bei mliokuwa mkinunulia zamani na sasa hivi imezidi kwa kiasi gani? Ni mara mbili au ni mara moja?
Imezidi mara mbili, sio mara moja. Imezidi mara mbili zaidi.
Na mkija kuuza hapa biashara ni faida ile ile mnayopata na zamani?
Hatupati faida ile ile zaidi kukata msingi. Nitakiwa eleze masharti, sio kupiga marufuku. Kwa sababu ikipiga marufuku sio uuzaji, ni maana tutafanya, tutaenda wapi, tutafanya nini biashara zenyewe, biashara ndo kama tunategemea kula, kufanya nini? Tunahangaikia kwa ajili ya familia yetu. Sababu hiyo ndio tunaotegemea. Biashara zingine tukihamishiwa kwenye biashara zingine wengine hatuwezi. Lakini sasa hivi ni maana uchumi ushakuwa hali chini sana. Kufuatana mizigo iko bei juu, na ununua mzigo bei kubwa, unazidi kukata, hesabu inazidi kushuka, kuja mwishoni ushaishiwa na msingi. Unakuja tena unaanza upya.
Ukiangalia hali ya biashara kwa sasa Priska, unaionaje? Afu ukizingatia serikali imepiga marufuku bidhaa za mitumba.
Biashara ni ngumu sana, yani ni mbaya.
Zamani Priska, ulikuwa unauza kiasi gani na ulikuwa yani balo au hizi nguo unazokuja kuzimwaga hapa ulikuwa unauza kwa kiasi gani?
Zamani kwa wiki ulikuwa nakata mtu balo mara tatu, lakini sasa hivi nakaa na balo mwezi, wiki tatu, tofauti na zamani.
Na bei mnaonunulia balo moja ni sawa na zamani?
Hapana, bei imepanda sana na mizigo ni michafu. Zamani tulikuwa tunanunua balo moja 450,000 mpaka 480,000, lakini sasa hivi ni 550,000, 600,000 mpaka milioni.
Na ukija hapa hizo nguo zote zinakuwa salama?
Hapana, ni uchafu mtupu. Kwanza kuna chupi, yani matakataka yanakuwa ni mengi sana.
Na labda pengine sasa kwa hali hii, ombi lako ni nini kwa serikali baada ya kupiga marufuku nguo za mitumba?
Yaani kwa mimi kama mimi ni kwamba kama inaruhusu mtumba uendelee, waboreshe nguo ziwe nzuri, afu pia waangalie na bei. Alafu kuna lingine la kuhusu uzito. Uzito natakiwa kwa mfano kama nguo ya mtoto bairo dogo liwe na kilo 45, lakini nyingine zinakuja 40, nyingine 39, nyingine 42. Na kule tunakonunua hawaweki mizani.
Pengine labda Idi, tangu uanze kufanya biashara hii na serikali imepiga marufuku uuzaji wa mitumba, kwa sasa unaona hali ya biashara ikoje na upatikanaji wa nguo hizi ni kama zamani?
Da, sio kama zamani. Sasa hivi hali ngumu kweli, yani si wenyewe tunafanya kuforce. Yani ndo kama hivyo. Yani sasa kusema ukiacha utafanya kazi gani? Ndo kama hivyo unavyoona.
Labda ule ugumu ambao unauzungumzia wewe, zamani mlikuwa mnapataje mabalo na sasa hivi mnapataje?
Sasa hivi ndo kama vile tu, ndo kama zamani. Sema sasa hivi hali ya leo sasa hivi na zamani tofauti. Tofauti, tulikuwa tunapata kwa bei rahisi, lakini sasa hivi ngumu yani. Unapata leo balo kwa 600,000, kwa 300,000, unakuja hapa kukata, yani unauza hata kwa siku 3, kwa siku 4.
Na zamani mlikuwa mnauza kwa siku ngapi?
Siku moja hiyo hiyo yani unapata hela.
Labda sasa pengine neno lako nini kwa serikali kufuatia kupigwa marufuku kwa nguo hizi za mitumba?
Da, kupigwa marufuku itakuwa ngumu sana, yani bora tuachie na sisi tupate ile. Maana si wenyewe ndio familia zetu wasoma humu humu, tunakula humu humu, familia yetu zinaishi kutokana na mazingira haya.
Biashara ya mtumba kwa sasa unaiangaliaje? Ni kama zamani?
Sio kama zamani.
Upatikanaji wake ukoje?
Ni mgumu tofauti na zamani.
Kwa mfano kama balo la nguo ile lote, zamani tulikuwa tunanunua shilingi ngapi na sasa hivi tunanunua shilingi ngapi?
Zamani kama balo za skin skin tulikuwa tunanunua 400,000, sasa hivi 450,000.
Na ukiangalia marufuku iliyopigwa na serikali kuhusu nguo za mitumba, unaona iendelee au serikali ilegeze masharti?
Ilegeze masharti ili tuweze kufanya biashara yetu ya zamani tulioanza nayo.
Kwa sasa hivi wewe unauza balo ngapi?
Kwa sasa hivi, zamani nilikuwa nauza 3, lakini sasa hivi nauza 1.5.
Na hii mitumba unayouza wewe ni mitumba ile, kwa sababu wanasema kuna class 1, class B, hii ni class gani?
Sasa hivi tunakimbilia ile grade 1.
Marufuku iliyopigwa na serikali dhidi ya bidhaa za mitumba inaonekana kuwapa changamoto wauzaji ama wafanyabiashara wa biashara hii. Na marufuku hii kwa namna moja ama nyingine inaonekana pia kutekelezeka, kwani wafanyabiashara wanakiri hali ngumu ya biashara pamoja na upatikanaji wa bidhaa hii. Kwa sasa serikali imejinadhim katika Tanzania ya viwanda, na Tanzania ya viwanda bila nguo haiwezi kufikia malengo, na malengo ya serikali ni kuwataka Watanzania wavae vilivyo vyao. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.